Tatizo hapa linanichanganya akili.
Lipi?
Hivi mnavyokuwa mnakaa na rafiki yenu, yani Nanga namaanisha, waga amshauri kwamba ni masuala haya ya kubetibeti, mwambie aache yani. Sio siri mimi ananiuzi. Yaani hata akipata buku yeye anaanza kubeti. Yaani mimi naomba tu yani msaada wako kwamba mkae basi mwe mnamshauri.
Yule shemeji kumshauri ni ngumu sana. Alafu vitu vingine vinakuwa kwenye damu. Na sio tu kubeti, wewe tu hujajua. Hujachangamsha akili. Laiti kama ukichangamsha akili na ukamfuatilia kwa undani, ana mambo mazito kuliko hata kubeti. Usije ukaona ati kwamba hela zinapotea potea ukahisi tu anabeti, kwa sababu kubeti mbona wengi wanabeti lakini hawatoki nje ya malengo. Lakini yeye unakuta anabeti mpaka anapoteza malengo, anakuwa hana maendeleo. Sio kubeti tu, kuna vingi vikubwa ambavyo wewe hujajua. Hujajua. Sometimes tunaogopa kuwaambia kwa sababu tunaonekana wengine wambea, lakini kumbe wengine tuna vifua. Wengine tuna vifua, ila sema tu tunaogopa kuzungumza kwa sababu unaweza ukazungumza kuonekana mtu mbaya.
Kwa ukiachana na kubeti sasa hicho kingine nini?
Ndio hapo sasa inatakiwa ujiulize kipi ambacho kina, kwa sababu kama kubeti buku mkeka 500 buku, sometimes unaweza ukabeti hata 200 mitandaoni humu 100, uwezo ukasababisha eti ukakosa furniture ndani.
Yaani mimi anaponichanganya zaidi pale anabeti kila siku, ila hata siku moja hajawahi kuja kuniambia milo nimeshinda. Yaani kila siku kaliwa, kila siku kaliwa.
Ndio nakwambia hivyo. Ukiachana na kuambia wewe kwamba kila siku kaliwa, yaani kuna muda anashinda, sisi tunajua anashinda na anapata hela. Uwezo ukabeti miaka miwili, mwaka mmoja usishinde hata siku moja, lakini kuna sehemu zinakoenda. Ndo hapo tunahofia kuwaambia kwa sababu tuna vifua.
Kwamba anajenga au
Sasa bora hata akijenga ni faida ya watoto wenu baadaye. Mazito, mazito.
sasa tunaenda wapi shemeji yangu?
Mwenyezi Mungu ni stili, mimi nisije nikatoa hili swala kubwa bomu kabisa.
Yaani walikofikia hapa sio kunificha. Kwa kama kuna kitu naomba tu uniambie ili tuweze kukirekebisha.
Unafikiri nataka kukuficha basi shemeji yangu ninavyokukubali? Lakini sasa nawaza kwamba unaweza ukamwambia mtu kitu. Unaweza ukamwambia mtu kitu kabisa kwa heri, kwa kumuokoa, lakini kesho na kesho kutwa akakutoa akili. Mapenzi bwana, watu wanakutana utupu.
Haki ya Mungu shemeji yangu mimi nakwambia mimi sikutoi akili wala wewe niambie tu kweli. Mimi yani hata kumwambia sitomwambia.
Yule ukiachana masuala ya kubeti, Nanga malaya. Nanga malaya. Mimi ndio nakwambia. Mimi siwezi, mimi ndio maana mimi na kifua. Na mimi sio mbea na sina tabia kabisa za ombea ombea, ila sasa kwa sababu nakukubali ndio maana nakwambia hivyo. Nanga ni malaya, tena malaya mbwa. Laiti ungejua background yake Nanga, ungemuogopa na usingekuwa naye hadi leo. Sema tu kwa sababu wanawake kama hivyo tunavyosema walimuona vipofu. Haya, sisi tunawaacha muendelee, mkikutana na joto la jiwe mtajua wenyewe. Lakini Nanga malaya, msije kukuta na watoto hata nje ya ndoa huko. Wewe hujui tu watatu wanne, unakuta siku mnajenga nyumba yenu anakuja anakuletea watoto sasa. Nanga malaya, ile siku kwenye shughuli anajizalilisha pale. Na mwanamke yule anaitwa nani sio nani yule Zuu sio yule Zuu. Mtu anaondoka naye Zuu, ajui anasahau kabisa kama ana mwanamke nyumbani kwake. Nanga, wewe huyo mwanaume ukaa naye. Sema ndo hivyo, hatuwezi kuwaambia yote kwa sababu ndo tunaogopa tusije tukaonekana watu wa Mbeya, si wengine tunajiheshimu. Si wengine tunajiheshimu.
Kwa hiyo ukiachana hivyo vyote hamna kingine tena.
Vingi vingi vipo vingi vingi, lakini sasa lakini ndio hivyo kibinadamu, binadamu muda mwingine anakuwa na mapungufu, lakini ni vitu tu vya kuongea, mnakaa sawa, mambo yanaisha.
Sasa ndo uniambie shemeji yangu. Mume wangu.
Vipi na kama kawa safi.
Anko, niambie. Naona mpo mnapiga piga story.
Napiga story. Umeona bwana? Kwa hiyo vitu vingine ni mapungufu ya kibinadamu. Binadamu hawezi kuwa perfect muda wote.
Mapungufu gani?
Anasema unaambia huyu na vitu dunia
Mapungufu gani?
Mimi nilikuwa nimekuja hapa kwa shemeji yangu,
hii.
Eh.
namwambiaje?
Eh.
Akushauri wewe kuhusu kubeti.
Nini?
Sana.
Kubeti hakushauriki. Kubeti hakushauriki. Hakuna mtu yeyote anaweza kumshauri mtu swala la kubeti. Kubeti hakushauriki hata kidogo. Hakuna biashara ambayo unaweza kaeka 500 ukapata milioni 50, hakuna. Sasa unaweza kumshauri mtu gani hivyo? Hivyo vitu vya kumshauri mtu vitu vya kumshauri labda kupunguza idadi ya wanawake.
Kabisa, kwa sababu unajua
Sijui hivyo vitu ndio unaweza kumshauri mtu.
Ndio ananiambia eti we malaya.
yes.
Sasa mimi sina kujua kwamba mume wangu malaya.
Ndio Musa ndio alikuwa anasema hivyo.
We malaya, mara sijui kwenye shughuli ondoka na Zubeda. Wakati huyo Zubeda mimi unajua kabisa unaondoka naye, mimi nakuona unaniaga.
Yeye ananiambia sijui uliondoka na Zubeda, mara wewe malaya sana, mara una watoto nje. Ndio ananiambia hapa.
Aya, kakutajia hata mtoto mmoja jina lake.
Jina hajataja, yeye ananiambia una watoto wewe.
Sasa si ungetaja Alvin.
Ah.
Wewe ungetaja Alvin.
Huyu unajua kuna kitu mimi hajanielewa.
Ungetaja Alvin Musa, sikiliza, iko hivi, ukiwa unasema umbea au ukiwa unasema jambo lolote ambalo hujatumwa, sema kwa urefu zaidi ili mtu asindwe kutoka. Sema tu bwana Nanga alizaa na mwanamke anaitwa Amina, mtoto anamuita Alvini. Sio Mzalamu wa Bagamoyo.
Ngoja nakwambia kitu kimoja.
Wewe unasema tulivyoenda Bagamoyo mimi nikampata Amina, nikazaa naye mtoto Alvini yupo.
Umesikia mimi huyu hajanielewa. Kuna kitu mimi hajanielewa. Sawa, eh? Mimi sijazungumzia huko. Mimi huyu kweli aliniambia masuala ya kubeti au na mimi nikamshauri kubeti ile ni kitu ambacho kama mtu mwingine, kwa mfano kuna watu wengine ni walevi,
Shemeji yangu.
Umepika nini?
lakini kuna mtu mwingine
Umepika nini?
Napika pilau na nyama.
Kachoma Kanunue juisi mbili.
Tena na pilipili. Hela sasa.
Kachukue pale chini. Kwenye meza kwa chini pale.
Shemeji yangu mimi naye.
Chukua juisi mbili za baridi. Mbili. Mnunulie na huyu. Mnunulie au sikia, kanunue.
Shemeji watumia juisi gani?
Kanunue. Alete za matunda. Lete za matunda na huyo.
wewe umesikia shemeji?
Na huyo.
Mimi hapa
Tengeneza sasa hivi. Tunakaa huku huku.
Nakuja.
Ulikuwa unashauri nini Musa? Ulikuwa unashauri nini? Subiri hapa tunakula pilau. Hiyo inakuwa njaa. Umesikia ukishamwona mwanaume anaanza kuongea vitu vya kipumbavu pumbavu kwa mwanamke wa mwenzie, njaa. Mimi wa mwenzi wa Musa siwezi kusema labda eti kuna siku nitakubadilisha, si ujezi, si mimi siwezi. Wewe mwanangu, tumetoka mbali na wala siwezi kukuombea mabaya. Mimi wewe nakuombea uishi hivi hivi ili uendelee kuona matukio yangu mengi, uendelee kusema, sawa?
unajua kuna wanawake wagombanishi sana.
Yule hajakugombanisha na mtu, tumepigana kwani sisi hapa?
Kia Mungu nakwambia wanawake wengine wagombanishi sana kwa sababu mimi nilikuwa napita zangu njia.
Ndio.
Nipita njia, sema shemeji kakaa hapa nje nimsalimie. Nimsalimie hapa vizuri tu, hamna tatizo, mimi sijaongea kitu kibaya chochote.
Si ndo anapakua chakula tunakaa tunakula pamoja.
Mimi sina njaa.
Subiri tule tu, yani haiwezi tia baraka. Yani tia baraka, asikuongope mtu.
Mimi unafikia hata juisi yenyewe mimi nataka basi. Mimi sina juisi.
Ndio maana nakwambiaje, sikia Musa. Wewe si mshikaji wangu mimi. Au wewe sio mwanangu? Mimi si mshikaji wako.
Ndio maana wewe mimi ndugu yangu kabisa, sio mshikaji. Mimi siwezi kukuelewa ubaya. Lakini sasa yule mwanamke
Ndio, na mimi siwezi kuamini kama wewe unaweza kuniongelea ubaya, na mimi sitaki ubaya. Unaelewa?
mgombanishi haki ya Mungu nakwambia.
Mimi sitaki. Mimi sitaki. Mimi sitaki. Yaani swala la kuongelea ubaya wewe sitaki. Wewe subiria tule, tunywe na juisi vitu
Mume wangu tayari.
Soko tayari. Umegari kukaa nje tena tunakaa ndani.
Mimi nataka tukaenda tulishane vizuri hapa nje tutashinda kukulisha.
Weka Azam TV.
Ndio shemeji, karibu tayari.
Weka Azam. Anakuja, huyu unakuja naye.
Mlete basi shemeji.
Haya, anakuja naye. Nakuja naye. Twende tukale. Twende tukale baba. Baba huyo unajua kuongea ya watu.
Mimi niko sawa, mimi niko sawa, mimi niko sawa.
Nini? Nini? Unatia baraka. Wewe si ndugu yangu. Tumevuka stage ya urafiki mpaka undugu. Twende tukale Musa. Twende.
Mimi niko sawa Nanga.
Hapo sasa ndo unaniboa sasa, unataka niwe serious kuonekana kama kuna chochote nataka kutoka kwako. Tutapigana hapo. Hilo nakwambia sasa, hapa ndo nakuchana serious, tutakuja kupigana, tunaenda kula hapa.
Umesikia Nanga?
Hapa tunaenda kula.
Ah, yani mimi umesikia?
Musa, nitakuburuza, nitakuburuza.
Mimi sio
Mimi sijakasirika chochote ulichoongea.
afu unajua mimi
Na ulivyoviongea vyote viko sawa, tunaenda kula hapa.
yani mimi sijazungumza vitu kwa ubaya, labda kusema labda sio mimi mke wako sio nini.
Atwenze. Twende tukale.
Hamna, yani umesikia Nanga kweli nakwambia haki ya Mungu nakwambia.
Twende. Wewe uliongea si umeongea kawaida. Na wewe si mwanangu, si familia.
Sawa, mimi nimeongea hivyo ndio, lakini ndio.
Twende tukale sasa.
Lakini sasa umesikia kingine kila jana.